Shehe huyu akija anakuambia usipomuua Mkristo unapata dhambi, si zipo clip. Mwingine akwambia sijui ukimuoa mkeo tundu zote halali yako. Aya, sasa umshike yupi? Hii dunia, ulimwengu tuseme, uliumbwa na Mwenyezi Mungu kama tulivyofundishwa, bila msaada wa kiumbe chochote, au sivyo? Haya leo iwe. Kwa hiyo ina maana kama aliumba kila kitu ndo akatuumba sisi, si ndio? Kwa hiyo ina maana alishaumba moto na pepo. Hivi kweli wewe mtoto wako wampenda umwekee chumba ukamchome kweli? Sijui baba mwema kweli?
Babu utakosea kwamba wewe ukisikia labda zile tunaambiwa kwamba kuna moto, huamini kama kuna moto huko mbele.
Mimi siamini.
Kama tukifa tunaenda kuchoma.
Mimi siamini kama kuna moto wala pepo. Siamini.
Sasa tukifa tunaenda wapi?
Kwani wewe wajua ulipozaliwa ulitoka wapi?
Sielewi na ufahamu unakuwa hau.
Basi utarudi huko huko ulikozaliwa. Ye ulizaliwa motoni au peponi? Si kwenye tumbo la mamako.
Bwana, ni wakati mwingine tena na leo nipo na mkongwe au Babylon Kisauji. Watoto wa 2000 wamezoea kwa kukuita mzee wa TikTok, lakini kwa sisi 90 80 Babylon Kisauji. Heshima yako mzee wangu.
Nafurahi, karibu sana bwana. Karibu, karibu sana.
Wema?
Mimi kiufupi naongoza kwa uzima hapa Magomeni. Wazee, uzee kujitakia. Sisi ni mababu.
Ambao mmeichangamsha mitandaoni.
Yeah. Ni hazina za siku nyingi. Sisi mitandao tunaijua zamani sana. Kwa hiyo kila inavyokuja kuwa more advanced, sisi hatupati tabu kuijua kwa sababu tulishaanza tangu mapema. Yeah.
Wapo watu tunakuelewa kwamba kwenye mziki kwenye mziki hizi show mbalimbali una perform kwenye ma event makubwa, kwenye hotel makubwa, tunaelewa hivyo. Lakini idea ya mitandaoni TikTok, Instagram mzee ilikuja
Sisi hizi platform tulikuwa nazo muda mrefu tangu enzi hiyo Messenger, Auli huko ikaja YouTube, Facebook. Wajua shida moja tu ya sisi wa Afrika wengi ni kwamba tunapenda kufuata mkumbo. Wajua watu walianza kusema TikTok inalipa, hawajui inalipa vipi. Ndio maana wakaingia kwa kasi. Na ni mtandao ambao umeteka tuseme dunia kama TikTok. Sasa walipoona haiwalipi ndo wakaamua wageuze iwe kwamba wanachuki, wanatukana watu.
baada ya kuona hiyo hewa li.
Kumbe zile ni fursa nzuri sana. Kuna watu hawajipendi wao wenyewe, wanaona kila ninachofanya akiwi, wewe usikate tamaa. Kuna walemavu, mtu mlemavu lakini anafanya vitu watu wanapenda. Matusi waweza kuchukulia mkopo benki. Sasa ulemavu wako unaweza ukakupa utajiri. Kwa hiyo sisi tunaijua miaka mingi sana, haitupi tabu. Mara ya kwanza kweli tulipanic, na kupanic kwenyewe ni kwa nini? Tunaona hawa watoto wetu hivi kwa nini wanakuja kututukana? Kwani tumewakosea nini? Lakini nikaja nikagundua kwamba ukimkuta mtu mtandaoni anamtukana mtu, anamnyoosha mtu, rudi kwa Mola, subhanallah, huwa hao ujue wote washashindwana na familia zao, hawana pa kukimbilia, ni social media. Kwa sababu yani logic tu ni kwamba mimi yani kabisa niache ninachokifanya nikusikize wewe mtu mmoja, subhanallah. Niletee familia yako wote wamesimama, shangazi, mjomba, hakuna mwizi, hakuna muhuni humo, wote wamenyooka, alafu ndo nitakusikiliza. Lakini wewe uje tu kijisubhanallah chako kimoja, sijui mzee umri umekwenda, sasa ukienda wa kwako. Umeona? Kwa hiyo mimi nashukuru, lakini vijana wengi wanakuja inbox wananiambia, babu, tulikuwa hatujakuelewa, tulipaniki. Na naambia mimi sichukii mtu duniani. Sina hiyo nafasi, ubongo wangu hauna nafasi ya kuchukia mtu, kwa hiyo twendeni.
Unadhani kwa nini baadhi ya watu wanakuchukulia tofauti, hasa wale ambao upo nao kwenye imani moja? Nazungumzia kwamba Babu Kisauji ni Muislamu, lakini kuna baadhi ya Waislamu wenzako wanapinga kile ambacho unakifanya mitandaoni.
Unajua hiki kitu mimi hata muda sio mrefu nilitoa clip yangu nikasema mimi si walaumu wazazi wangu kunizaa kwenye Uislamu. Umeona eh? Sasa kila mtu unapokuwa akili pia takiwa ifanye kazi. Wajua mimi vizuri navichukua. Umeona? Na mimi nikiwajibu vile ni kwamba nataka niwatoe tu taka za masikio, kwa sababu hutakiwi kuamini, watakiwa kujua. Mimi najua hii ni microphone naiona. Lakini wewe ukitaka kuhoji unaambia wewe utakufuru. Mimi hivyo ndio nisivyovitaka. Wewe nipe jibu. Au sio? Nipe jibu tutakwenda vizuri. Hakuna haja ya masuala ya malumbano. Kwa hiyo Mimi nawachukulia tu, kila mtu atakavyonichukulia atajua mwenyewe. Lakini as long as kwamba mimi najua miaka mingi sana masuala mengi ya kuhusu dini, maisha, ndoa, umeona eh? Tulipewa mapema hivyo vitu. Kwa hiyo vingine yale maisha ya mtandaoni sio kwamba ndio maisha yangu halisi. Wanaonizunguka watu wangu wa karibu ndio wanajua huyu mzee au huyu babu ni mtu wa aina gani. Mwana, sasa zile ni elimu ambazo mimi nazitoa especially mitandaoni kwenye hawa Gen Z ambao hawajawahi kupata au kubahatika kupata malezi ya wazazi wawili. Umenielewa eh? Malezi ya mzazi mmoja nayo ni shida sometimes. Umeona? Kwa hiyo wengi hawajui malezi ya wazazi wawili. Kwa hiyo ndio maana mimi ninakuwa watu wananiona, ah, huyu mzee vipi sijui nini. Huna majibu ya kunipa ndio maana unaniona vipi. Umeona eh? Mimi ninachoamini ni kwamba tumeumbwa hapa duniani ni kwa ajili ya upendo. Kwa nini sasa dini mbili tu ndo zabishana? Hapa hapa Dar es Salaam kwenyewe Mabuda wapo, Wahindi wapo, Ishnashiri wapo. Mbona hawabishani? Kwa nini mbili? Kama Simba na Yanga. Hivi kila mtu angekaa kimya ingekuwaje? Singekuwa poa tu. Basi kila mtu akae kimya. Umeelewa? Kwa sababu sisi tumeambiwa tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Basi mimi Mungu yuko ndani yangu na ninachokifanya kanipa yeye. Kila kitu si mali ya Mungu duniani. Sasa wewe wanaambiaje mziki haramu? Umeelewa eh? Kila mtu hivi sote tungekuwa tuwafanana ingekuwa dunia? Haiwezi kuwa dunia. Tumeambiwa tuchangie mawazo, chukua wazo la huyu zuri, baya wacha. Ndio maisha. Kwa mimi naamini, hebu tujipeni likizo kama miezi mitatu. Kila mtu asizungumzie dini, asiende popote, asiende kwenye ibada, asiende miezi mitatu. Alafu tumuone je ataamua nini? Si experiment. Ndio maana unaona wana science wao wanashirikiana. Haijalishi umetoka India, umetoka wapi, umetoka Muheza bonde kwetu, umetoka, as long as una exposure ya kugundua kitu. Hasa nyinyi mwabishana alafu mwaniambia nisubiri kuishi kesho.
Unadhani vile unavyokuambia kwamba kesho, wakwambia kwamba kesho hela tutajuana, wanaokuambia hivyo Babylon.
Nani kaenda karudi? Eh? Hakuna mtu alioishi mara mbili. Tumeishi sote mara moja. Na ndio haya maisha tunayoishi. Sasa tusipangiane, hakuna maswala. Hata hiyo mitume huko zamani tunavyoambiwa ni kwamba waliwapokea mpaka walevi, umeona eh? Mwacheni huyo, anamfundisha vizuri kwa upole. Hasa mbona sasa hivi ugomvi? Shehe huyo akija anakwambia usipomuua Mkristo unapata dhambi, si zipo clip. Mwingine akwambia sijui ukimuoa mkeo tundu zote halali yako. Ah, sasa umshike yupi?
Hapo unakuwa huelewi sasa uende wapi.
Hey, yani alafu kibaya au kizuri zaidi ni kwamba viongozi wetu wa zamani wa dini watakiwa waende na wakati, maana dunia sio jiwe. Sasa hawa Gen Z wanaona, wanasoma, wanaambiwa, wanahoji. Umeona eh? Kwa hiyo tutatakiwa tutumie upole kwenda kwenye kuwapa elimu, kwa sababu wao wako more advanced kuliko sisi. Mababu wachache tu ndo tunakwenda nao sambamba, lakini Gen Z akikusimamia hapo huna majibu ya kumpa, ambaye ana logic za mitandao, umwambie kitu
Kwa maswali yake huwezi una
huwezi, huna majibu, kwa sababu wewe uliambukizwa, ukajazwa hofu, usihoji, ukihoji wapata dhambi.
ukioji dini hivi na
Hivi kweli, yani sisi sote si ni watoto wa Mungu? Okay, hebu niulize tu swali moja la kizushi. Hii dunia, ulimwengu tuseme, uliumbwa na Mwenyezi Mungu kama tulivyofundishwa, bila msaada wa kiumbe chochote, au sivyo? Haya leo iwe. Kwa hiyo ina maana kama aliumba kila kitu ndo akatuumba sisi, si ndio? Kwa hiyo ina maana alishaumba moto na pepo. Hivi kweli we mtoto wako wampenda umwekee chumba ukamchome kweli? Sijui baba mwema kweli?
Babu utakosema kwamba wewe ukisikia labda zile tunaambiwa kwamba kuna moto, huamini kama kuna moto huko mbele.
Mimi siamini.
Kama tukifa tunaenda kuchoma.
Mimi siamini kama kuna moto wala pepo. Siamini.
Sasa tukifa tunaenda wapi?
Kwani wewe wajua ulipozaliwa ulitoka wapi?
Sielewi.
Basi utarudi huko huko ulikozaliwa.
Na ufahamu unakuwa hau.
Ye ulizaliwa motoni au peponi? Si kwenye tumbo la mamako? Basi kamuulize mama. Kila mtu amuulize mamake, umenitoa wapi? Kwa hiyo tufuate kinyume nyume mpaka tulipotoka. Umeona?
Unaona hizi dini zimekuja, kuna mpango gani? Kwa sababu tunachoelekezwa tunaambiwa tuache dhambi, si tuache, lakini ukiangalia humu ndani unaweza ukasikia hayo mambo ambayo naambia. Kuna baadhi ya watu waumini wanakuambia kwamba mkeo ukimuoa tundu zote mbili za halali yako, wengine wanakuambia sijui wanahalalisha ndoa za jinsia moja. Sasa unadhani hapa kuna nini Bablo?
Ukitaka kuhoji sana, ndio maana mimi katika vitu sivipendi duniani ni sitaki kubishana sana kuhusu dini Siasa, mapenzi na umbea. Yaani hivyo vitu mimi sitaki kuvikaribisha. Umeona? Kwa sababu havina mwisho. Mjadala wake hauna mwisho na umetengenezwa hivyo usiwe na mwisho. Umeona? Kwa hiyo kila mtu atumie common sense yake, achanganye na alichopewa, aendeshe maisha yake. Mwingine akwambia bora niamini huyo moto upo, nikienda nimkute. Je, umeona? Sio, yaani kuna misemo ambayo inakupa matumaini ya kwamba na hivi tuliambiwa madada zetu wakianza kutembea nusu uchi ndio mwisho wa dunia. Hujaisikia hiyo? Haya. Miss Tanzania mimi ninazo picha black and white tangu miaka hiyo, vimini viko huku. Sasa uchi upi unaotaka wewe mtu atembee? Umeona eh? Kama kweli hicho kitu kipo, mimi naamini wazungu wasingetuletea pepo na moto, wangetuletea moto peke yake, pepo wakabaki nayo. Kwa sababu ukichunguza mitandaoni, si tunaona leo China inaishi 2000 pengine na 70, si tuko 26. Kama kweli kuna mwisho wa dunia, utupe tu ujibu. Kama upo mwisho wa dunia, kwa nini hao wenye technology wanaendelea kuwajengea wajukuu zao miaka 70 ijayo plani za maisha? We miaka 100 kuishi ni bahati nasibu. Sasa mimi sitaki kuyakaribisha haya mambo. Kila mtu atashtuka kwa wakati wake, kila mtu afuate kila mtu afuate anachokiamini.
Umestuka. Umestuka
Wanaita awakening. Simchukii mtu yote mimi. Sijali unafanya nini, unafuata wapi. As long as mimi hunipunguzii chochote, we endelea. Mimi kama pale sijamalizia ile. Sasa kama kweli Mungu kaumba kila kitu duniani kwa uwezo wake bila msaada wa mtu yoyote, iweje sasa hivi atake viongozi wa dini ndio wamsaidie kutangaza hiyo dini? Si anao uwezo? Anashindwa. Mfano siku moja akasemaje, akapiga sauti moja dunia nzima ikasikia, nipo wafuateni hawa. Sote tungenyamaza.
kabisa.
Sasa lakini unapewa kitu kiko ndani ya box, ndio shida hiyo.
Kwa hiyo hapa kwamba kuna uwezekano ya kwamba hata hizi imani pia tumeletewa kimkakati fulani.
Yani ukichunguza sana elimu, dini, ndoa, kula mara tatu peke yake ni mikakati. Hutakiwi kula mara tatu,
Kule mara ngapi?
mara moja tu. Umeona? Sasa ni vitu vingi sisi tumeelekezwa tu. Na mimi nina mwaka karibu wa 30 na kitu, mimi nakula mara moja tu. Unaona? Aidha iwe mchana ndio sana, lakini asubuhi mimi nakunywa maji ya moto nusu kikombe. Sio chai wala kahawa, maji ya moto tu. Nikishakula saa 7 mchana, usiku nitakula bites bites tu kama tende kidogo, maziwa, juice kidogo hivi, ndo mpaka kesho saa 7 tena. Kwa ina maana nakaa masaa karibu 12, mwili unajijenga vizuri. Umeona? Kwa sababu mwili pia unataka ule wenyewe, mafuta yale nini. Wewe kila unavyojaza unasababisha, yani unaunyima uhuru mwili. Unaona? Kwa hiyo anyway, tunapeana tu madarasa bana madogo madogo.
Ukipita kwenye kidogo hapo kwenye hizi imani, ukosoaji mkubwa mitandaoni unaopata wapi? Kwenye Ukristo, watu wanaotokea kwa Ukristo au kwenye Uislamu? Ukosoaji mkubwa unatokea wapi?
Kwenye dini ninayotokea ni wengi sana.
Uislamu. Unadhani kwa nini wanakukosoa sana tofauti na Wakristo?
Tutarudia pale pale kwenye malezi ya mzazi mmoja, maisha ya kuiga wavulana wenzao, wasichana wenzao. Na mimi nilijua matusi yatatoka kwa watoto wa kiume tu, kumbe mpaka watoto wa kike. Hapo ndo niliposhangaa zaidi, nikaona da, hata dada zetu mama zetu kweli mna matusi kiasi hicho. Mimi ninazo record zote, huwa sifuti matusi, naweka kwenye favorite, na majina mengi ni ya Kiislamu. Umeona? Au utamkuta mtu anaitwa Mariam Joseph, hao waliochanganya dini, hao ndio
Ndio hatari hao.
halo.
Wanaenda wanajua hao.
Wamechanganyikiwa. Hajui afuate kwa baba au kwa mama.
Anakushushia tu.
Umeona eh? Lakini waache hivyo vitu. Wao wasifikiri kwamba wakijibiwa na babu ndio watapata followers. Hata ukimwambia mtu followers ukishawapata wafanya nini hajui. Ndio pale anapozidi hasira sasa, na sio vizuri. Yeah.
Hamna kiongozi wa dini ambaye yote ashakuambia kuhusu hii mitandao na namna ambavyo unaonekana mitandaoni?
Kama kuna watu wananipenda dunia hii au hapa Tanzania ninapoishi, ni viongozi wa dini tena zote na polisi. Yani Piga ua.
Kwamba unaongea ukweli.
Wao wanapenda ninachokifanya. Wajua mimi natoa elimu kupitia utani. Sasa vijana wengi ambao hawatumii common sense, wao vile babu akianza tu washatukana, hamalizii video. Kumbe ndani ya video zangu kuna madarasa. Sasa mapolisi wengi huwa wanafuatilia, viongozi wa dini wanafuatilia. Kumbe mzee kuna kizazi. Na ni kweli kizazi kinanyoka. Kwa sababu mimi mwaka 2018 19 pale walipoanza kunijua, ilikuwa kwa siku napata matusi 700 900 kwa siku. Sasa hivi 4 5 mangapi? Umeona? Kwa hiyo
Muhimu sana.
nitampigia. Umeona? Kwa hiyo mimi naamini kwamba kizazi kinapata faida. Although mimi sio mkamilifu kama watu wanavyosema, lakini mimi naamini mimi ni mkamilifu. Mimi ni mkamilifu kwa sababu simuudhi mtu, wewe ndio umenifuata. Kwa hiyo ina maana mimi ninachokifanya ni nguvu za ulimwengu. Umeona? Basi na wewe fanya za kwako, ukiona za kwangu hazikufai. Kwa nini mzungu kaeka block button?
Naona kwamba wewe mzee ushazeeka, muda wa kufanya swala huu.
Kwa hiyo dini yako imekwambia ukiwa kijana utese tu ule bata.
Ufanye sala.
Utese tu ule bata ukiwa kijana.
Kwamba mzee na umri wako unaongea maneno hayo. Niona comment, mimi napitia sana kwenye page zako.
Ndio nasema, kwani hizo dini zimeruhusu kwamba ukiwa kijana ufanye unachokitaka ili ukizeeka? Kwani vijana hawafi? Sasa watatubu lini? Eh? Kila siku watakiwa uishi mtu mwema, upendo nini hivyo tu. Lakini hivi vingine vyote hivi. Lakini mimi naamini zile comment huwa nikizisoma nacheka nini, unajua? Yaani huyu atamani kabisa babu anijibu na video. Yaani nazifeel.
Naona.
Alafu namuweka pa ana comment kama mara 20 kila video.
Naona.
Babu ataiona hii anijibu. Yeye anataka aonyeshe, unaona babu kanijibu. Mimi najibu comment ambayo ina mafunzo kwa jamii. Umeona? Aidha iwe hivi iwe hivi, lakini mimi ndo lifestyle yangu ya.